Wananchi wa kata ya Binagi wilayani Tarime mkoani Mara wameiomba serikali kuingilia kati ukamilishwaji wa kituo cha afya cha Magoma kilichoanzishwa ujenzi wake kwa nguvu za wananchi mwaka 2016 na serikali kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 600 kwa ajili ya ukamilishwaji wa kituo hicho, lakini mpaka sasa bado ujenzi huo haujakamilika na mkandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi kutokuonekana saiti. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa kata hiyo wamesema wanakabiliwa na changamoto nyingi kutokana na kituo hicho cha afya kukosa jengo la mama na mtoto pamoja na ukosefu wa watumishi akiwemo mganga mkuu, hivyo kufanya kituo hicho kuwa na mapungufu ya kiutendaji na kuiomba serikali kuwasaidia kuleta watumishi pamoja na kuvunja mkataba na mkandarasi aliyepo ili jengo hilo la mama na mtoto liweze kukamilika.
Kwa sababu tukiangalia hiki ni kituo, sio zahanati. Unafika hapa hakuna daktari, unaambiwa kuna muuguzi. Sasa hadhi ya kituo inatakiwa kiwa na daktari, sio kuwa na muuguzi. Unafika hapo unaambiwa kuna mtu alichukua contract ya kujenga hapa toka sijui 2000 na ngapi, mwenyekiti umesema 2018.
18,
Kila tunavyoleta vifaa anakuwa haonekani, amekwenda amedhulumu mpaka vibarua waliomsaidia kufanya kazi wanamdai. Tumelalamika mpaka TAKUKURU, hatujapata namna yote ya kusaidiwa.
Ambapo liligharimu zaidi ya milioni 21. Sasa baada ya hapo ndio serikali ikaja ikachukua hatua hii na kuleta fedha zake ndani ya mwaka 2018 hivi. Mpaka hapo tulipo, fedha ambazo zimewahi kuingia hapa ni zaidi ya shilingi milioni 600.